Lakini niseme kwa ujumla wake, sekta hii tunatumia fedha nyingi kuwahudumia Wazanzibari, hasa wale ambao walikuwa wanahitaji kupata huduma nje ya Zanzibar. Leo hii ndugu zangu, zamani ilikuwa mtu anatoka Micheweni au anatoka mkoani au pahala pengine popote katika pembe ya Pemba, ana tatizo la kufanyiwa dialysis, analazimika aende Dar es Salaam. Na Dar es Salaam akifika, gharama yake kwa kila wiki inagharimu fedha zisizopungua shilingi 1,500,000 za Kitanzania kwa kila wiki, inafanywa mara mbili. Na ile unatakiwa ufanyiwe kila wiki mara mbili, pengine kwa kipindi kisichopungua miezi 6. Nani Mzanzibari ana uwezo wa kufanya mambo hayo? Mzanzibari yupi ana fedha za kujitibu kila wiki 1.5 milioni? Lakini leo Daktari Hussein Mwinyi ametuwekea pale Abdalla Mzee. Wana Kiuyu, jiwe la msingi la kituo hichi, na mimi nimeshaweka jiwe la msingi, nitalirasimisha tu baadaye. Nimewaagiza mkandarasi pamoja na client kwa maana ya Wizara ya Afya kwa kushirikiana na naibu waziri ambaye ni mbunge wa jimbo hili, kituo kile kikamilike ndani ya kipindi kifupi kijacho, ili tuweze wananchi wa Kiuyu Minungwini, wananchi wa Kojani na vitongoji vyake, na wananchi wote wa Zanzibar kiweze kutumika kituo hichi kama ambavyo imekusudiwa. Sasa basi, kazi hii imefanywa sana kupitia Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, lakini kupitia Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tutaendelea kutoa huduma bora kwa wananchi wote bila ya ubaguzi, na kila mmoja basi aje akipata tatizo aje apate huduma. Sisi huwa tunafurahi kwamba hospitali kukiwa hakuna watu wengi. Maana ikiwa hakuna watu wengi, maana yake tafsiri yake watu hawaumwi sana, si ndivyo? Lakini ikitokea dharura ya kuumwa, huduma na wataalamu wetu watakuwepo kuwashughulikia ama kuwasimamia matibabu yao wananchi wetu wote wa Zanzibar na wananchi wengine. Maana saa nyingine anaweza kutokea mwananchi hata si Mzanzibari, lakini akapata tatizo akaja kutibiwa kwenye kituo hichi. Kwa hiyo naomba tuendelee kutoa mashirikiano, wana Kiuyu, wana Kojani, wana mkoa wa Kaskazini, tuendelee kuvitunza miundombinu hii na tuache jazba ya kufanya kitu chochote kibaya ambacho kitapelekea kuathiri miundombinu yetu. Sisi tunajenga kwa ajili ya wananchi. Naomba kila mmoja atoe msaada huo kwa ajili ya wananchi wetu. Niwaombe sana wananchi wa Kojani, wananchi wa Kaskazini na wananchi wote wa Zanzibar, tuendelee kudumisha amani kwenye maeneo yetu kama ambavyo imesema hii slogan yetu ya miaka 61 ya Mapinduzi matukufu ya Zanzibar: amani, umoja, mshikamano na ushirikiano. Tukiamini kazi tunayoifanya yote hii na yoyote anaifanya, tunafanya kazi ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Hakuna mtu anatekeleza ilani nyingine. Ilani inayotekelezwa ni moja tu. Wasiojua nawaambia hapa, tunatekeleza ilani ya chama. Semeni, tunatekeleza ilani ya chama. Kwa hiyo hata wengine wasiokuwa Chama cha Mapinduzi, akina Mazrui na wenzake, wote wanatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na hii tulipowakabidhi nafasi hizi, tuliwakabidhi na ilani. Tunakupa nafasi hii, lakini na ilani ya Chama cha Mapinduzi ni hii, na lazima utekeleze, huna namna. Hii haina hiari. Hii haina hiari. Kwa hiyo hizo mbwembwe nyingine ni huko huko, lakini utekelezaji ni ilani ya chama. Niwahakikishie serikali tutaendelea kukamilisha utekelezaji wa ilani, na mmeona Mheshimiwa Rais ametekeleza kwa kiwango kikubwa sana kwenye maeneo yote, ili ikifika 2025 pale Oktoba, Mungu akipenda, sisi tutasimama kusema yote ambayo tumeyatekeleza, ili wananchi watupe ridhaa tena ya kumrejesha madarakani Daktari Hussein Ali Mwinyi, ya kumrejesha madarakani Daktari Samia Suluhu Hassan. Hao wawili hatuna mbadala.